Gani? Jioni ya leo nataka nikwambie, yeye aliye mfinyanzi wa maisha yako bado anakuwazia mawazo mema, hajakukatia tamaa, bado hajakuchoka, hajapanga kukuacha, wala hana mpango wa kukuacha, hajapanga kukukimbia, wala hana mpango wa kukimbia. Anataka kukusaidia, anataka kukuokoa, anataka kukuponya, anataka kukutetea tena. Jioni ya leo ukirudi kwake, yeye yupo tayari kukusaidia. Maana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote akisikia sauti yangu akaufungua mlango wake, mimi nitaingia kwake, nitakuwa pamoja na yeye, yeye atakuwa pamoja na mimi, nitakaa pamoja na yeye, yeye atakuwa pamoja na mimi. Mungu yupo tayari kukaa na wewe, yupo tayari kutembea na wewe, yupo tayari kuishi na wewe. Ukifungua moyo wako jioni ya leo, yeye atasimama kwako, atakutengeneza, atakubadilisha, atageuza historia ya maisha yako, kwa sababu hiyo ndio desturi yake. Ni desturi yake kubadilisha historia za watu, ni desturi yake kubadilisha maisha ya watu wengi. Walikuwepo waliodharauliwa, Yesu alipoingia kwenye maisha yao aliwabadilisha kabisa. Waliopo waliokuwa wanaonekana hawafai, walikuwepo waliokuwa wanaonekana hawana maana, lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yao, ghafla akawabadilisha, ghafla akaanza kuwageuza, ghafla akaanza kuwafanya upya, wakabadilishiwa historia zao. Nataka nikwambie jioni hii, yupo Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Yupo anaweza kubadilisha maisha yako, hayatakuwa hivyo ulivyo, maisha yako yatageuka, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa yote.